Naam, habari yako mpenzi mtazamaji wa Peace TV Songea. Hizi zifuatazo ni taarifa ambazo zinaenda kusomwa nami mtangazaji wako Humphrey Morris ndani ya siku hii safi kabisa, siku ya Jumamosi, siku tulivu. Hapa tuna habari hapa za kitaifa, kimataifa, lakini tukiingia katika habari za kitaifa kuna habari inayosema hapa kwamba wanafunzi manusura wa ajali ya basi la wanafunzi wa Lucky Vincent iliyotokea Mei 6 mwaka 2017 Karatu na kupoteza maisha ya wanafunzi 32, walimu wawili na dereva mmoja. Leo Agasti 18, jana Agasti 18, 2017 wamewasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA kutokea Marekani walipokuwa wakipatiwa matibabu yao. Watoto hao ambao ni Sadia, Wilson na Dorin wamepokelewa na wananchi na viongozi wa serikali, wanafunzi wa shule yao, huku wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira, ambapo ilifanywa sala ya shukrani na kuwaombea wenzao ambao walikuwa wamefariki. Hiyo ndio habari inayotoka katika nchi yetu ya Tanzania kuhusu wale watoto wa Lucky Vincent waliokuwa wamepata ajali manusura wale. Na habari ya pili ni kutoka kule Kenya ambayo inasema uchaguzi Kenya, upinzani wawasilisha kesi mpya ya kupinga ushindi wa Kenyatta. Na muungano wa upinzani nchini Kenya, National Super Alliance, umewasilisha kesi ya kupinga ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 8 Agosti. Mawakili wa muungano huo wamewasilisha nyaraka za kesi hiyo na ushahidi katika majengo ya mahakama ya juu mjini Nairobi takriban saa 1:30 kabla ya muda ulioruhusiwa kumalizika. Nyaraka na stakabadhi za ushahidi zilizowasilishwa na muungano huo ni za kurasa 9,000. Kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais yaliyotangazwa Ijumaa wiki iliyopita ilifaa kuwasilishwa kabla ya saa 6 usiku leo, kabla ya kumalizika kwa siku 7 tangu kutangazwa kwa matokeo. Mgombea urais wa chama hicho, waziri mkuu wa zamani Raila Odinga, alikuwa ameapa kutopinga matokeo ya urais tena kotini kabla uchaguzi kufanyika na baada ya matokeo kutangazwa. Lakini alibadilisha uamuzi huo na kutangazwa Jumatano wiki hii kwamba muungano wake ungefika kotini kupinga matokeo hayo. Bwana Odinga alisema ingawa muungano huo ulikuwa umeapa kutowasilisha kesi kotini wakati huu, waliona ni heri kufanya hivyo kufichua uovu uliotokea wakati wa uchaguzi mkuu. Naam, hiyo ndio habari kutoka nchini Kenya. Afrika. Tunaenda moja kwa moja mpaka Rwanda ambapo habari inasema Rais Kagame asema Afrika iache kutegemea mifumo ya utawala ya Magharibi. Aliongea siku ya jana wakati anaapishwa. Paul Kagame wa Rwanda ameapishwa kuongoza taifa hilo kwa miaka mingine 7 na akakemea mataifa ya Magharibi yanayokosoa Afrika na kuilazimisha kufuata mtindo na mifumo ya utawala wa kimagharibi. Amewasa viongozi wa Afrika kupigania kujiwezesha kwa mataifa yao kama linavyofanya taifa lake. Hayo amesema katika sherehe za kumwapisha kuiongoza nchi hiyo kwa muhula wa 3 madarakani baada ya kushinda uchaguzi wiki 2 zilizopita. Sherehe za kula kiapo zimefanyika mjini Kigali na kuhudhuriwa na marais kutoka nchi 19 za Afrika. Uchaguzi huo ulikosolewa na baadhi ya mataifa kama Marekani, ambapo ilisema hali ya siasa nchini Rwanda inatoa fursa tu kwa mtu mmoja pekee kuendelea kuiongoza nchi hiyo. Rais Kagame amesema miaka 23 baada ya Rwanda kukumbwa na mauaji ya kimbari, wananchi wake sasa waliamua kujenga taifa linalojiwezesha. Amekemea bila kutaja majina mataifa yanayozitaka nchi za Afrika kuiga mifumo ya utawala wa kimagharibi. Naam, hiyo ni habari kutoka nchini Rwanda ikimhusisha Rais Paul Kagame. Na kimataifa anaenda moja kwa moja mpaka nchini Marekani ambapo kuna habari hapa inasema msaidizi mkuu wa Donald Trump katika ikulu ya White House Steve Bannon afutwa. Naam, huyo anajulikana sana Steve Bannon amefutwa na bwana Donald Trump. Habari inasema mkuu wa mikakati wa Rais Donald Trump katika ikulu ya White House Steve Bannon amefutwa kazi na kuwa msaidizi wa karibuni zaidi wa Trump kuondoka katika wadhifa wake. Katibu wa mawasiliano na wanahabari katika ikulu hiyo Sarah Huckabee Sanders amethibitisha kwamba Ijumaa ilikuwa siku ya mwisho kwa Bannon kazini. Kuondoka kwake kumejiri baada ya kutathminiwa kwa wadhifa wake na mkuu wa watumishi wa Rais John Kelly. Bwana Bannon ni mtetezi wa taifa mwenye kufuata siasa za mrengo wa kulia. Alikuwa mkuu wa tovuti ya Breitbart.com na alisaidia pakubwa kueneza ujumbe wa American First, Marekani kwanza, kwa Trump wakati wa kampeni za urais mwaka jana. Lakini wakosoaji wamemtuhumu Bannon Kwa kuwa na chuki dhidi ya Wayahudi na kuwa mtu anayeamini katika ubabe wa wazungu. Bwana Bannon anadaiwa kushindania udhibiti wa ikulu dhidi ya mirengo ya watumishi wenye misimamo ya wastani ikulu, wakiwemo baadhi ya jamaa wa Trump. Bwana Trump alianzisha uvumi kumhusu Bannon alipoulizwa kuhusu mustakabali wake wiki iliyopita, lakini akajibu tusubiri tuone. Mahojiano ya Bannon na jarida la msimamo huru la American Prospect wiki hii yanadaiwa kumkera Trump. Bannon alinukuliwa akipuuzilia mbali wazo la kutumia jeshi kutatua mzozo kuhusu Korea Kaskazini, jambo lililotazamwa kama kwenda kinyume na msimamo wa Trump. Naam, hiyo ndio habari kutoka nchini Marekani. Naam, asante sana mpenzi mtazamaji wa Peace TV Songea, na hapo ndio mwisho wa taarifa zangu hizi ambazo nimekuletea siku ya leo, lakini sio mwisho wa taarifa zingine. Kwa hiyo usichoke kutazama. Asante sana.